Ya inspirational speakers ambao unafuatiliwa sana kwenye Instagram kutokana na kazi ambayo unaifanya. So far so good. Wakati unafikiria kuanza kufanya issue za cartoonist na uchoraji wa katuni, kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kichwani hasa?
Ndio.
Ulikuwa unalenga kitu gani?
Ni kuzungumza kwa sababu kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nimeanza sikuchelewa sana kwenda kwenye siasa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuongea kitu kuhusu siasa, kuhusu mwenendo wa maisha yetu ya kijamii, kwa sababu siasa ndo maisha yetu ya kila siku. Maanake wanasiasa ndo ambao wanapanga na kuamua mambo. Wakiamua wanaweza kutupeleka gizani, wakiamua wanaweza kutupeleka kwenye mwangaza. Kwa hiyo nikadhani mimi naweza kutumia michoro kwa kuwa mwanasiasa bila ya kuwa mbunge wala bila ya kuwa diwani, lakini kwa kutumia katuni pale nikawa nauliza maswali kwa niaba ya watu wengi. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nafanya mimi ni kutaka kuwakilisha watu.
Okay, na labda haikusumbui wewe na kazi yako ambayo unaifanya kwenye mishe zako, haikusumbui kwa sababu unagusa sana mambo ambayo yanaendana na serikali labda?
Usumbufu haukosekani kwenye kila kazi, kila kazi ina hatari. Lakini tena kuna watu leo nakumbuka walikuwa wananiuliza, bwana wewe nini kinakufanya uendelee? Sioni kama nafanya kitu kibaya cha kuwaudhi watu au cha kuziudhi mamlaka. Naona nafanya kitu cha kawaida kama vile ambavyo kuna dereva daladala kazi yake kuchukua watu kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Na mimi nahangaika kuwafanya watu hasa vijana wapende, waijue nchi yao, wayazungumzie mambo ya nchi yao. Unajua ni mara nyingi sana vijana huwa wanadhani mambo yanayohusu nchi yanayohusu baba zao au babu zao au wazee. By the time wanakuja kushtuka wameshachelewa. Yaani watu washafanya mambo, washamaliza kila kitu. Kwa hiyo hatamu za usimamizi wa nchi zinamhusu kila mtu. Kwa hiyo mimi katuni ninazochora ni nyingi ni kwa ajili ya kuwafikirisha watu ili waweze kufikiria. Na naona ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ninapopost zile katuni, ukiona zile comments ambazo watu wanachangia kwenye zile katuni ninazochora, unaona namna ambavyo ni vijana wengi wanaanza kujiuliza maswali kuhusu nchi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni muhimu sana.
Unadhani hiyo ni sababu ya katuni za Masudi kuendelea kuwa ni katuni bora sana kwa nchi ya Tanzania, ama kuna kitu kingine cha ziada?
Si kwenye swala la ubora bana, kila mtu anajua ana kipimo chake. Mimi siwezi kusema kabisa kama ni bora, lakini wewe unaitazama unaweza, nitaheshimu mawazo yako, lakini kuna neno la Kiingereza ni ile consistency, yani ile kung'ang'ania pale pale, unaelewa eh? Yaani amaki hata soda ukiitikisa ukifungua inafoka afu baadaye inatulia. Hata chinga mna yenyewe pia ukianza na kuwa tamu afu baadaye inaisha. Sasa watu wengi tunapata tabu kwa sababu sijui watu wanashindwa kung'ang'ania. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana labda mimi kitendo changu cha kung'ang'ania kiko pale pale ndo unaweza ukahisi kwamba hii kazi yake, huyu mtu kazi yake ni bora. Lakini mimi najaribu kuwa, kwa sababu kitu cha kwanza ninachofanya situmiki. Kwa sababu ukitumika maana unakuwa na upande. Ukiwa na upande kuna time utaboa. Umeelewa eh? Kwa sababu kuna hawa wataumia. Lakini mimi niko katikati. Yaani kwa kazi ninazofanya nadhani pia watu wanaheshimu na wanapenda kwa sababu akizingua Mbowe tunakwenda naye. Akizingua chama tawala tunakwenda naye, kwa sababu hatuko kwa ajili ya kumbeba mtu wala kumbomoa mtu. Ndio maana mimi huu ni mwaka wa 31 nachora katuni. Kwa hiyo utaona namna ambavyo alikuwepo Mzee Mwinyi, sawa, kaondoka, akaja nani Mkapa, kaondoka, akaja Kikwete, umeona? Kwa hiyo panapo majaliwa kwa maana ya uhai na afya, mimi naendelea na hii kazi. Umeona? Sasa ukichukua upande unapoteza maana. Yaani wewe huwezi kuniheshimu, unasema huyu jamaa bana sana analipwa watukane watu fulani au analipwa apendelee watu fulani. Kwa hiyo ukitaka kubakia na relevance yako kwenye kazi kama hizi za kwetu ni kuendelea kukaa katikati.
Hivi unafikiri kwa sababu kwa miaka kama ulivyosema una zaidi ya miaka 30 kwenye hii industry, lakini bado umeendelea kuwepo na wasiwasi wangu ni kwamba najaribu kuangalia hii industry ya katuni yenye kufikirisha. Labda tuseme Masudi baadaye of course ataretire kufanya hii kazi, atakufa tuseme.
Atakufa.
Hii mind ya hawa vijana, hiki kizazi tulicho nacho, unadhani kwamba kina hii hali ya ufikirifu Katika uchoraji wa katuni ambayo nayo itaifanya pengine iendeleze ile legacy aliyoiacha Masoud mpaka hiyo miaka yao.
Swali lako zuri, sitolijibu tu kwa sababu ya wachoraji wa katuni, kwa sababu wachoraji wa katuni wako wachache. Lakini hili swala la kufikirisha ndani humu kwenye issue ya teknolojia, mimi nilisema naogopa teknolojia. Mimi nadili nayo, niko nayo vizuri kwa sababu mnajijua jinsi nilivyo. Lakini nikiwafikiria watu wengi wa Tanzania wengi, naogopa kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kufikiria. Umenielewa? Na kwenye kufikiria ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa sababu anaifikiria ndo hii teknolojia unapotaka kuidandia kutengeneza application lazima ufikirie. Umenielewa? Lazima ujichokoze, uwe mtu wa udadisi. Sasa sisi tuna watu wetu ambao hawataki kuhangaisha akili zao. Walio wengi hawataki kuhangaisha akili zao. Wao wanaamka na uhakika jua litatoka magharibi huku, nini? Huku wapi? Mashariki huku litatoka. Ana uhakika litatoka tu. Hajiulizi maswali.
Nini alitokea
Akiona, unajua mimi nakasirika. Mimi nakasirika kwa sababu mimi nikipanda ndege najiuliza hii ndege inapaa vipi? Nikiwa naendesha gari, hii gari inaenda vipi? Nikiwa na simu ya mkononi najiuliza, hii inakuwaje leo hiki kidude hiki nikiweka hapa naongea na bi mkubwa kama niko naye hapa. Kuna watu wamefikiria wakatengeneza hivi vitu. Na wamefikiria kwa sababu mifumo yao ya elimu imewafundisha kufikiria. Kwa hiyo kwenye kufikiria pale ndiko unapoanza kutafuta solution ya matatizo. Ndio maana ya teknolojia. Unajua watu wanafikiri teknolojia. Teknolojia ni namna ya kutengeneza, kuwepesisha mambo ambayo yanafanyika kila kitu. Unamkuta mtu analima kwa mkono hivi, analima. Sawa, anachoka, jasho lamtoka. Unamwangalia ile movement yake, unasema nifanyeje hapa ili jembe lile linaenda lenyewe. Umeelewa? Kwa una innovate, unakuja na kifaa, umeona, umetengeneza, maanake ndio maanake ni tool. Umenipata? Kila siku zinabadilika kwa sababu ndio maana trekta la leo litabadilika tena kesho na kesho kutwa. Gari kilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini leo gari ya kawaida, gari ya manual sio gari, gari automatic. Kwa hiyo kila siku kuna watu kwa hiyo kazi yao kila siku wanaangalia, maanake sisi tunaendesha gari kwa mfano automatic. Bado kuna watu hawajaridhika, wanasema bado mtu anapata tabu kuiendesha hii gari automatic. Sasa asiguse kabisa kitu. Lakini mwanzo kumbuka tulikuwa tunapanda punda. Sawa? Huyu aliyefikiria pia tupande punda, tulikuja ni teknolojia pia ile.
karne yake
Kwa umeona bana. Alafu tukaja kwenye gari la kuvutwa, ni teknolojia ya usafiri. Kwa hiyo mtu akatengeneza, kutengeneza gurudumu ni teknolojia. Sehemu ya mlima unapandaje? Watu wakaanza kuzichonga zile ngazi, ni teknolojia. Hii yote ni teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni hali ya kutengeneza wepesi wa kurahisisha maisha ya binadamu, na watu kila siku wanafikiria. Sasa nyinyi hamtaki kufikiria, mnategemea nini? Tunaachwa. Kwa hiyo mimi nikiondoka, ni kwamba mimi naamini nimechokoza akili za watu wengi sana. Kwa sababu utasema, ili jamaa ilikuwa nafikiria nini kuchora hii katuni? Leo tu hapa kuna mtu ananiambia, hii katuni ilikuwa inamaanisha nini? Katuni ya nyanya na korosho. Kuna mambo mengi sana, lakini mimi nachokoza ubongo wako. Na kweli watu hawakubali. Mtu hakubali mpaka aelewe ile. Wengine wakishindwa wananitafuta mimi. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuzichokoza akili za binadamu, kwa sababu uwezo wa binadamu ni mkubwa, sijapata kuona, lakini anakufa katumia pengine 1% tu ya uwezo wake.
Okay, kuna mtu ambaye labda anawaza sasa Masoud Kipanya anachora katuni, lakini anafaidika vipi kutokana na ile kazi yake ambayo anaifanya?
Nalipwa mihela.
Yaani ndio inakuwaje kuwaje, labda waelezee kwa sababu kuna watu kuwafungua.
Okay, of course kwa gazeti katika hali ya kawaida, unajua nyinyi mnaona kwenye social media. Social media ni leo. Mnaona katuni kwenye Instagram, hulipii, unasoma tu. Lakini hizi katuni hazijaanza kwenye Instagram. Na mimi katuni yote unaiona kwenye Instagram naiposti siku ya pili baada ya kutoka kwenye gazeti. Kwa hiyo kwenye gazeti mtu akitaka kuona katuni yangu leo anakwenda kununua gazeti. Umeelewa? Anaipata katuni mle. Hupati katuni mpaka ununue gazeti au uazime kwa mtu ambaye amena. Kwa hiyo katuni ni sehemu ya yale maudhui ambayo yanapatikana kwenye gazeti. Kwa hiyo unalipwa kwa hivyo. Lakini pia kuna kazi ambazo nazifanya nje ya magazeti ambazo kwenye taasisi za ndani na nje ya Tanzania.
Okay, umezungumzia neno zuri sana hapa ambalo nilikuwa najiuliza hata wakati wanazungumzia kuhusu mambo ya teknolojia. Mara nyingi kwa akili yetu hii ambayo tunasema ni mfikiri mdogo, tukizungumza teknolojia huwa tunakimbilia kwenye social network.
Lakini kumbe hii teknolojia applications sijui nini hivi vitu vya kwenye simu.
Applications.
Lakini najaribu kujitafakari, ina maana teknolojia haina matumizi mengine mapana? Na kwa nini kwa mfano unakuta mtu huyu anayetengeneza hizi application, nimesolve tatizo hili hivi hivi, labda ya kulipa tiketi, that is creative person, anaitwa creator. Huyu anayetengeneza labda bomu fulani hivi kutumia teknolojia ile ile ambayo tunaona sasa hivi nchi zingine zinajivunia haya matengenezo ya matumizi ya nuclear labda kwa kutumia hizi teknolojia, yeye huyu anahesabika kama ni muuaji, you understand, na sio creator. Hivi hii teknolojia tunapoizungumzia kwa akili ya upana zaidi ukilinganisha na nchi yetu, inafaa nini
Teknolojia iko kama kisu. Mfano mwepesi wa teknolojia ni kama kisu. Kisu hicho hicho kinaweza kikakata vitunguu, si ndio? Nyanya, mkate, lakini kisu hicho hicho kinaua. Kwa hiyo kila kitu kina pande zaidi ya moja. Kwa hiyo teknolojia ni namna unavyotaka. Ndio maana hata gari hiyo ambayo tunaipenda na tusaidia kusafirisha, lakini pia ikikugonga sinakuua. Kwa hiyo teknolojia yenyewe haina jinsia kwamba mimi ni kwa ajili ya vitu vizuri tu kwa upande mmoja. Teknolojia ipo ni juu yako wewe sasa. Ndio maana simu hiyo ya mkononi au ukifundishwa kusoma, unafundishwa kusoma, ukijua kusoma na kuandika, unaandika barua za mapenzi, unaanza kufanya zinaa, unapata ukimwi. Huwezi kumlaumu mwalimu aliyokufundisha. Sisi tumekufundisha ujue kusoma ikusaidie katika maisha yako. Ukifika kituo cha basi, ukiona basi limeandikwa, unasema sitaki kupanda, siendi Mbagala, ile basi limeandikwa Mbagala. Unajua kusoma. Lakini pia unaweza ukatumia hiyo hiyo kujua kusoma ukaanza kuibia watu. Umeelewa? Kwa hiyo swala la unatumiaje teknolojia hiyo ni juu yako wewe mwenyewe.
na upana wake kulingana na uzoefu wako, kwa sababu nishawahi kuona umeenda nje kule ukakutana na watu wengine ambao pia naamini wanatumia teknolojia kwenye uchoraji wa katuni. Upana wake, upana wa teknolojia nje ya application kwa utaalamu wako.
Teknolojia ni vitu vingi, yani ni kila kitu. Kwenye construction kuna technology. Kwenye utengenezaji wa magari kuna technology. Kwenye kuprint vitabu kuna technology. Kila kitu kuna kila eneo lina teknolojia yake. Isipokuwa mimi nadhani wewe swali lako wewe unapata tabu ukiona kwamba watu wengi unaona wanatengeneza application. Yaani wanaishia kwenye kutengeneza application.
Yeah, yani tunaishia kwenye application, yani beyond hapa hatuwezi kwenda.
Kwa sababu umemsikia nani Jafar alikuwa anazungumzia pale kwamba nani hivi ni Jafar au nani alikuwa anazungumzia kwamba unaweza ukaelekezwa, kila mtu anaweza akafanya. Umeona? Sasa ile ni nyepesi kwa sababu pia sisi ni wavivu. Tunataka kuishia hapo hapo tu, chepesi basi.
Kwa tunapata vyepesi kwa sababu ndio.
Lakini unatakiwa wewe unatakiwa teknolojia, maana yake ni kwamba unatakiwa upite shambani. Sawa? Ukifika shambani pale, umwangalie bibi yuko na fimbo na kikopo cha mbegu shambani kwake. Anachoma mti chup. Akichomoa anachukua mbegu mbili, anatumbukiza, alafu anatumia mguu anafukia. Vitu hivyo vitatu. Mti anachoma shimo, anachukua mbegu anamwaga, hainami, anatumia mguu. Sasa wewe unatakiwa utengeneze mashine inayofanya hivyo vitu.
Anyway, asante. Swali langu la mwisho ambalo ni general. Tulizungumzia wakati kwenye maelezo yako ulizungumza, ulitamka neno elimu, naamini shule, mfumo wa elimu, tukazungumza na ufikirifu. Mara nyingi mimi kuna hii notation ambayo iko kwenye hii jamii ambayo mara nyingi tunaitupia lawama sana mfumo wetu wa elimu, which is yawezekana kweli una mapungufu na matatizo, lakini huu mfumo tunaona watu kama nyinyi, sina imani kama wewe ulienda kusoma nje mpaka ulipoanza kuapply hivyo hivyo.
Kuna watu unaona wanapenya katika mfumo huo huo.
Umeona? Huo kwenye huo huo mfumo watu wanapenya. Kwa nini inakuwa vigumu kwa majority ya Watanzania kupenya kwenye huo mfumo? Au pale tunaposhindwa kupenya ndo tunakuja na lawama?
Maana hiyo issue yako majibu yake naweza nikakujibu majibu kama 800. Kwanza ndio ujue kwamba Mungu yupo. Kuna vitu ukivifikiria ujue bwana Mungu yupo. Sababu kitu usichokitegemea kabisa kinakuwa, na kitu ambacho unakitegemea kabisa hakiwi. Umeelewa? Sasa kanuni zinatuambia kuhusu shule. Hiyo ni kanuni kwamba ukitaka kufanikiwa, kwa sababu shuleni unakwenda kufundishwa kujua. Umeelewa? Maana akili kila mtu anazaliwa nayo, kila mtu anayo akili, huendi kuipata shule. Shule unakwenda akili yako inakwenda kufundishwa jinsi ya kutumika. Ndio maana katika masomo ya hisabati kuna swali, kazi, hakuna swali na jibu.
Kuna
Yaani wewe mwalimu ukimpa jibu tu anakwambia pumbavu, umepataje hili?
Nataka njia.
Anataka njia. Ile njia ni kwa ajili ya kuichokoza akili yako. Hata masomo ya hisabati ambayo leo tunayachukia, unasema mbona mimi nikija huku kubwa siyakuti, lakini zile hesabu zinaichokoza akili yako ipate kupenda kufikiria. Hutoikuta huku juu hesabu ya pi sijui na nini, lakini ile yote inakwenda kustimulate ubongo wa binadamu. Mnaelewa? Na ndio maana mtu anayepita hatua ile anakuwa tofauti na mtu ambaye hajapita hatua ile. Wote wamezaliwa na ubongo, lakini ambaye amepita, ambaye amechokozwa akili kwa maswali, kwa homework, kwa sijui nini, anakuwa ni tofauti na mtu ambaye hajachokozwa. Unaelewa? Kwa hiyo mfumo sasa issue ni kwamba anachokozwaje? Sasa wenzetu wanachokoza tofauti na sisi. Sehemu kubwa sana huko. Wenzetu wanaichokoza akili, sisi inakaririshwa. Nafikiri Maundi kuna kitu alikizungumza kule. Sisi tunafanywa, yani sisi tunafanywa ambavyo vitu vingi havina msingi wowote wakati mwingine unahisi. Lakini anyway, labda ndio sehemu ya kuchokoza akili. You never know. Lakini ni jukumu la mtu mmoja mmoja. Ameenda shule, hajaenda shule, kutumia uwezo wake wa kiakili.
Neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakufuatilia Masoud Kipanya, labda na wanataka kujifunza mengi kutoka kwako.
Na hapo hapo ukiwa unawaambia hao, niunganishie na kijana ambaye yuko mtaani ana desire ya kutengeneza katuni ambayo inaleta mabadiliko kwenye jamii, mabadiliko chanya.
Ni alright. Ni kumwambia kwa mimi kujifunza bado social media kwangu ni platform nzuri ya sisi kuwasiliana. Inawezekana nyote tunawasiliana kila siku kupitia pale. Kuna watu wengine wanakwenda hatua moja zaidi, unakuja DM, brother, na 1 2 3, mwingine anajifunza pale, imeisha. Kwa sababu sometimes na post cartoon, kuna wakati naweka na video vile vile mara moja moja. Kwa hiyo njia nzuri ya kujifunza ni kupitia kuitazama hizi social media za kwetu, na sisi tusiwe wachoyo. Na mimi sio mchoyo. Muda tu ndio unanikwaza, lakini mimi ukinisimamisha, mimi mtu yote akinisimamisha nasimama. Umeelewa? Mimi mtu yoyote, brother Masoud, kuna moja na kusikiliza.
Mimi nakumbuka nishawahi consult na wewe zamani
Unaona? Ehe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuchora katuni, wengi wanaotaka kuchora katuni wanafikiria magazeti. Usifikirie magazeti. Gazeti ni social media. Umeelewa? Chora katuni zako, anza kupost. Hamna mtu atakayeiona, hamna mtu atakaye like, lakini kuna siku mtu mmoja ata like, mtu wa pili ataona. Na wewe kila siku una improve. Lazima upande.
Last of the last. Ukilala hivi ukiamka, wewe ni moja ya watu wakongwe sana. Unaitamani Tanzania iwe na kijana wa aina gani?
Natamani iwe na vijana ambao wanatengeneza vitu vyao wenyewe. Wanapika vitu vyao wenyewe. Mimi sipendi kweli vitu tutumie vinavyotoka nje. Basi tu. Kwa sababu wao wanaofanya hivyo vitu huko nje ukiwaona watu wa kawaida kweli kweli. Wana miguu miwili kama sisi, yani wengine wajinga tu.
Una lolote la kuzungumza kuhusu Maisha Plus, one of my best program iliyokuwa inasisimua kwenye.
Maisha Plus inakuja ili unajua inatumia hela nyingi sana. Kwa hiyo sometimes mihela ikipungua inabidi unaitulia kwanza.
Nashukuru sana kama Masudi kwa muda wako. Asante sana. Mtazamaji wa Jitambue Forum, huyu alikuwa ni nguli wa katuni za uelimishaji, kaka Masoud Kipanya. Huyu ni moja ya mtu ambaye ana inspire vijana wengi kwa sababu katuni zake zimekuwa ni katuni pendwa sana, na moja ya kitu ambacho ametuambia ni siri yake ni kwamba yeye hachagui upande, kwa hiyo amebaki kuwa legendary kwenye katuni. Challenge tunayo sisi vijana wa leo ambao hatupendi kutumia akili kwenye kufanya kazi zetu. Tunataka wepesi wepesi. Masoud anasema moja ya vitu ambavyo vitatufanya tuwe unique na tuweze kuendelea ni pamoja na kupenda kutumia akili zetu. This is the reason tuko hapa Jitambue Forum, tunakusaidia uwe na uwezo wa kutambua akili yako. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Pius ama Mjomba Mjomba. Nikushukuru sana, endelea kuangalia chaneli yetu, lakini nikuombe hisani yako. Subscribe kwenye hiyo button, ni muhimu sana. Asante sana.